Kwa mshtuko mkubwa nikamuuliza yule aliyekuwa demu wangu, unasemaje? Yule mwanamke akaanza kulia. Yule binti akawa amesimama tu ananiangalia kwa kunishangaa. Yule demu wangu wa zamani alikuwa anaitwa Sara. Nikamuuliza Sara, huyu ni nani? Akaniambia huyo ni binti yako. Ulipoondoka uliniacha na ujauzito. Nilijigundua kuwa mimi ni mjamzito wiki chache sana baada ya kutoweka kwako. Nilikutafuta kote lakini sikukupata. Tulihangaika sana na shida bila mafanikio. Nikamuuliza nilitoweka nilienda wapi? Sara akaniambia sijui ulienda wapi, lakini nyumbani kwenu walisema ulitoka asubuhi sana kama ambavyo siku zote ulikuwa unafanya, na baada ya hapo hukurudi. Kwa jinsi tulivyokutafuta, watu wote walijua umekufa, hasa kwa tabia zako za wizi ulizokuwa nazo wakati ule. Tuliamini hivyo, tuliamini umekufa. Pengine ulienda kwenye tukio ukaiba, ukapigwa, ukauliwa huko. Mimi nikawa nipo kimya namwangalia Sara na yule binti ambaye ndiyo inasemekana ni binti yangu. Nikamuuliza Sara, Shani na ndugu zangu wamehamia wapi? Sara akaniambia, karibu ndani kwanza, karibu pita. Nikapiga hatua kinyonge, nikaingia ndani ya ile nyumba. Nilipoingia, Sara akanitolea kistuli, akaniwekea nikae. Nikakaa pale kwenye korido kubwa ya ile nyumba ya kina Sara. Sara akakaa chini kabisa kwenye tiles. Yule binti akawa amesimama ananiangalia tu kunishangaa. Nikamwambia Sara, familia yangu na ndugu zangu wapo wapi? Sara akaniambia kwa kweli sijui. Nikamuuliza kwa mshangao, hujui kivipi? Na wewe na Shani mlikuwa marafiki wakubwa sana, ina maana hujui rafiki yako alihamia wapi baada ya kutoka hapa? Sara kwa upole akaniambia mimi na Shani tuligombana, kwa hiyo mpaka wanahama mimi na yeye hatukuwa marafiki tena. Nikamuuliza mligombania nini? Sara akawa kimya. Nikarudia kumuuliza lile swali. Sara akaniambia hayo mambo yalishapita, tuachane nayo, jua tu tuligombana. Nikamuuliza kwa urafiki mliokuwa nao mligombania nini? Wewe ndio ulikuwa tumaini pekee la mimi kuweza kujua ilipo familia yangu. Oh, nikakaa kimya, nikaanza kulia. Sara akaniuliza, Salim, kwani ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Unajua kwenu walikufanyia mpaka hitma wakiamini umekufa. Nikamwambia nikikwambia nilipokuwa huwezi kuamini. Akaniuliza kwa nini? Kwa nini nisikuamini? Nikamwambia sio kitu ambacho kinaweza kuaminika. Akaniambia niambie tu. Nikamuuliza niambie wewe na Shani mligombania nini? Sara akaniambia niambie ulikuwa wapi kwanza. Nikamwambia mimi kwa kweli sielewi nini kimetokea, lakini ninachojua mimi ni kwamba asubuhi ya leo nimetoka nyumbani kwetu kwenda kwenye mitikasi yangu kama kawaida. Sasa nilipofika maeneo ya mitaa ya mbele mbele kule mtaa wa Luiko, nikakuta nyumba moja mlango uko wazi.
Kuchungulia nikaona TV ambayo ndiyo hii hapa na king'amuzi. Nikaingia ili nivichukue, niviibe. Basi nikafanikiwa. Lakini nilipotoka mule ndani nikashangaa mtaa wote nyumba zimekuwa ni magorofa tu. Hakuna nyumba ya chini hata moja. Na nilipogeuka kuangalia ule mlango nilioingia kwenda kuiba hivi vitu, sikuuona. Nikaona limekuwa jengo la gorofa. Ndio nikaanza kujiuliza nini kimetokea. Ghafla watu wote wakawa wakipita wananishangaa na hii TV na king'amuzi. Sara akaniambia kuna shida sehemu. Hivyo wewe unajua ni miaka mingapi tangu ulipoondoka bila kurudi nyumbani kwenu? Miaka 22. Binti yako huyu ana miaka 22. Nikamwambia Sara, nilikwambia huwezi kuniamini hata nikikueleza, lakini hicho nilichokueleza nina uhakika nacho 100% ndicho kilichotokea. Sara akawa yupo kimya kama haamini ninachomueleza, na mimi nikawa nipo kimya na tafakari ni jinsi gani naweza kuipata familia yangu. Nikawa nipo kimya kwa muda kidogo. Sara akaniambia kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni rafiki kipenzi wa mama Mwishe. Yule mama yupo hapo nyumba za chini. Kwa sasa ameshakuwa mtu mzima sana, lakini yule ndio mtu pekee ambaye nakumbuka aliwahi kwenda huko ndugu zako walipohamia. Alikwenda kwenye harusi ya Shani. Walienda watu wengi wa hapa mtaani. Nakumbuka naye alienda. Huyo nadhani anaweza kukueleza ni Mbagala sehemu gani familia yako ilihamia. Nikamuuliza Sara kwa shauku sana, anakaa nyumba gani? Sara akaniambia ni hapo chini, nyumba ya tatu tu kutoka hapa. Nikainuka kutoka kwenye kile kistuli, nikamwambia Sara, twende nipeleke. Sara akaniambia kwenda siwezi, nitakuelekeza tu uende mwenyewe. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mchawi sana yule bibi, mchawi mno. Nikamwambia sawa, nielekeze, mimi nitaenda. Basi tukapiga hatua tukatoka nje. Sara akanionyesha ile nyumba ya huyo bibi. Basi mimi nikatembea nikashuka mpaka pale kwenye ile nyumba. Kufika nilikuta mlango wa mbele wa ile nyumba upo wazi. Nikaingia huku nabisha hodi. Nikasikia sauti ya binti akiitikia karibu. Kisha baada ya muda akatokea yule binti akanisalimia, akanikaribisha. Nikamuuliza bibi yako yupo? Akaniambia ndiyo yupo. Nikamwambia naomba nimuone. Yule binti akasema karibu, bibi anaumwa sana, yupo hawezi hata kutoka, karibu huku chumbani. Nikapiga hatua nikamfuata yule binti chumbani. Kuingia nikamkuta bibi akiwa amelala kitandani. Aliponiona akakaza macho kuniangalia, na mimi nilipomuona tu nikamkumbuka. Ni kweli alikuwa ni rafiki kipenzi wa mama, alikuwa anaitwa Bitabu, lakini yeye akawa kama hanikumbuki, akawa anakaza macho kuniangalia. Nikamwambia mimi Salim, mimi Salim mama, Salim Mwishe, mtoto wa mama Mwishe, rafiki yako. Yule bibi akasema Salim, mama Mwishe, Mama Mwishe alikuwa na mtoto anaitwa Salim? Nikamwambia ndiyo, mimi ndiyo Salim. Nilikuwa mwizi mwizi sana. Yule bibi akaniambia, siwezi kukumbuka mwanangu, utu uzima, lakini naumwaumwa, kwa hiyo hata kumbukumbu zangu sio nzuri kabisa. Kitu pekee nakumbuka kuhusu mzee Mwishe ni ushenzi aliyoufanya wa kutembea na binti wa nyumba ya hapo juu, ambaye nasikia wakati anatembea naye alikuwa na ujauzito wa mtoto wake. Nikashtuka kusikia vile. Nikamuuliza yule bibi, binti wa hapo juu nani? Anaitwa nani? Yule bibi akamuuliza mjukuu wake, hivi huyo mama yake rafiki yako anaitwa nani hapo? Hapo kwenye danguro wanapojiuza. Yule binti akamwambia Sara. Yule bibi akasema, ewa, Sara Ndimbo. Moyoni nikajiambia baba yangu alitembea na Sara. Du, ilikuwaje? Nikajiambia basi inawezekana hiyo ndiyo ikawa sababu ya Sara na dada yangu Shani kugombana. Nikajiambia sasa kama huyu bibi kumbukumbu yake ndiyo mbovu kiasi hiki, ataweza kweli kujua kina mama walipohamia? Nikamuuliza, na familia yake mzee Mwishe, unafahamu ilipohamia? Unafahamu ilipohamia baada ya kuuza nyumba? Yule bibi akaniambia, oh, hivi waliuza nyumba yao eh? Mbona sikusikia? Nikajiambia hapa hakuna msaada naoweza kupata. Huyu bibi hakuna anachokumbuka. Basi nikachoka kabisa, nikawa nimesimama tu namwangalia yule bibi. Baada ya sekunde kadhaa nikamwambia yule bibi, basi ugua pole mama yangu, mimi acha niende. Yule bibi akaniuliza, umesema wewe ndio nani? Nikamwambia Salum Mwishe. Akaniambia haya, wasalimie nyumbani. Nikamwambia sawa. Basi nikapiga hatua kutoka nje. Mjukuu wa yule bibi akanisindikiza, akaniambia bibi hana kabisa kumbukumbu. Nikamwambia nimeona, lakini haina shida, asante. Mimi nikapiga hatua nikatoka. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea pale nyumbani kwa kina Sara, ambapo ndio nilikuwa nimeacha ile TV na kingamuzi. Nilipofika nikagonga. Kugonga akaja Sara, akanifungulia mlango. Nikaingia, nikaenda kukaa kwenye kile kistuli nilichokuwa nimekalia mwanzo. Nikakaa nikiwa nimechoka kabisa, sijui hata cha kufanya. Sara akaniuliza, vipi, amekuelekeza? Nikamwambia kitu pekee ambacho amenieleza ni kuhusu wewe kutembea na baba yangu wakati una ujauzito wangu. Sara akakaa kimya, kisha akaanza kutokwa na machozi. Akaniambia, Salim, unakumbuka hali ya maisha tuliyokuwa nayo hapa nyumbani kwetu? Nilipogundua nina ujauzito wako, nililazimika kwenda kwa baba yako kumweleza kuwa nina ujauzito wako. Baba yako akaahidi kunihudumia mpaka nijifungue. Katika kunihudumia, Sara akakaa kimya, akashindwa kuendelea kuongea. Nikamwambia basi usiendelee. Mimi nikashusha pumzi. Niliposhusha pumzi, nikaanza kusikia harufu kama ya sigara hivi. Nikamuuliza, kuna mtu anavuta sigara humu? Namalizia kumuuliza vile tu, mlango mmoja wa chumba ukafunguliwa.
Akatoka mwanaume mwenye sigara mdomoni akiwa anapandisha suruali yake juu, anafunga mkanda wa suruali. Akapiga hatua, akafungua mlango, akaondoka zake. Yule binti yangu akatoka kwenye mlango ule ule akiwa anaweka dira lake alilokuwa amelivaa vizuri. Nikajiambia hapa hata sio sehemu ya kukaa, hizi ni fedhea hizi. Nikamwambia Sara, mimi acha niondoke. Sara akaniuliza, sasa unaenda wapi? Nikamwambia sijui, lakini nataka nikaendelee kuitafuta familia yangu. Sara akaniambia, unaweza ukaipata, lakini ni siku nyingi sana tangu wahame huku, kwa hiyo utachukua muda sana kuipata. Nikamwambia sawa, haina shida, hapa siwezi kukaa mimi kwa maisha haya, siwezi. Sara akaniambia haya ndio maisha yetu, humu tumebaki mimi na mwanangu tu, ndugu zangu wote nimezika. Nimeolewa na mzee ambaye alikuwa na pesa nyingi, lakini kafilisika. Anaitwa Abdalla Kondo Stumai. Alisumbua sana miaka ya nyuma, lakini kwa sasa yupo tu namlea, kwa kuwa na yeye alinilea pia wakati ana pesa. Unadhani tutaishije tusipofanya hivi? Nikamwambia kwa nini usingempeleka mtoto shule ukamkazania asome, ukamwacha akawa kahaba? Sara akacheka, kisha akaniambia ana digrii ya uhasibu hapo unapomuona, lakini hizo kazi miaka hii hata kwa rushwa ya ngono hupati. Nikamwambia ni bora akawe kuli kuliko hivi, atapata maradhi. Sara akaniambia kuli? Hehe, kuna mizigo ya kubeba siku hizi, kila kitu kinafanywa na mashine. Na kuhusu maradhi, huyu ameshachoma chanjo ya ukimwi, hawezi kuambukizwa. Mimi kwa mshangao mkubwa nikamuuliza, ukimwi? Ukimwi una chanjo? Sara akaniambia ndio, ilitoka na kuanza kutumika mwaka 2034. Nikajiambia du, kweli hii ni mwaka 2047. Nikamwambia Sara, inabidi niondoke, sielewi nini kimetokea, inabidi nikatafute njia ya kuwapata ndugu zangu na nijue haswa ni nini kilitokea. Bado sijui nini kilitokea. Miaka 22 kwangu imekuwa ni sekunde kadhaa tu. Sara akaniambia kama ulichonieleza ni cha kweli, kuwa uliingia kuiba hii TV na kingamuzi, ulipotoka ndio ukakuta mambo yote yameharibika, basi kuna uwezekano huyo uliyeenda kumuibia ndio alikuficha sehemu kiuchawi kwa miaka yote hiyo. Miaka 22 ni mingi sana, huwezi kuihisi kwa sekunde kadhaa tu. Moyoni nikajiambia hiki alichokisema Sara kinaingia akilini. Inawezekana pale nilipoenda kuiba hivi vitu ndio nimeyabeba matatizo yote. Nikajiambia inabidi niende kwenye lile gorofa, niende kuulizia kuhusu mmiliki wa hii TV, nimtafute. Nikimpata naweza kujua ukweli halisi. Basi nikamwambia Sara, acha mimi niende. Sara akaniambia sawa, lakini inabidi urudi, kuna mengi sana ya kuongea na binti yako.
Amekaa miaka 22 bila baba. Kuna haja kubwa ya kumpa muda na yeye angalau apate ladha ya baba. Mimi bila kumjibu Sara chochote, nikapiga hatua nikaondoka. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea kule mtaa wa Luiko, kwenye maeneo yale ilipokuwa ile nyumba niliyoiba TV na kingamuzi. Kama kawaida, wakati nikiwa njiani kuelekea kule, watu wakawa wananishangaa sana, wengi wakishangaa ile TV na kingamuzi, wakishangaa kuona ni vitu vya zamani sana. Basi nikatembea mpaka nikafika kwenye ile nyumba. Kufika nikaingia kwenye moja ya maduka pale chini. Kuingia nikamuulizia mmiliki wa lile jengo. Nikaelezwa kuwa majengo yote ya mtaa ule yanamilikiwa na mtu mmoja tu ambaye ana kampuni ya mambo ya real estate. Nikaelekezwa kuwa ofisi yake ipo jengo linalofuata. Ikabidi nitoke moja kwa moja niende kwenye ofisi. Kwenda nikakutana na kijana mdogo mwenye asili ya Kiasia. Nikamuelezea mkasa wangu mwanzo mpaka mwisho. Yule kijana akashangaa sana. Kisha nikamuuliza nawezaje kumpata mmiliki wa zamani wa ile nyumba niliyoiba. Yule kijana akaniambia kwa bahati nzuri file za taarifa zipo, taarifa zote za mauziano na za wamiliki wa zamani wa hizi nyumba zote za huu mtaa kabla hazijajengwa na kuwa magorofa. Labda niangalie nione jina la hati ya nyumba na aliyeuza, nikikutajia vinaweza kukusaidia. Nikamwambia sawa. Yule kijana akaangalia kwa muda kwenye mafaili, kisha akaniambia, nimeangalia, nimeona kuwa mmiliki wa hiyo nyumba alikuwa ni mtu mmoja anaitwa Abdallah Kondo Stumai, na ndiye aliyeiuza hii nyumba kwa kampuni yetu. Nikajiambia, Abdallah Kondo Stumai, si ndio Sara amesema ni mumewe? Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.